Msanii wa Bongo Flava lakini pia ni CEO wa WCB Wasafi Baby, lakini pia ni CEO wa Wasafi Media. Huyu ni Diamond Platnumz. Sasa kwa nini leo hii nakuletea story hii hapa? Ndani ya hii wiki kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinatokea ndani ya Wasafi, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na ujio wake documentary ambayo hii itaruka kupitia Netflix. Imejumlisha mastaa tofauti tofauti kutokea Afrika na inaongelea wale vijana ambao wamekuwa matajiri lakini pia ni mastaa, yani ni watu ambao wanajulikana. Sasa wamepewa nafasi kuweza kuishi katika reality show hii ambayo itakuwa inapatikana kwenye Netflix tarehe 18. Sasa story kubwa ambayo mimi nimevutiwa nayo na nimefurahishwa sana ni kutokana na kile ambacho msanii huyu amekuwa akikifanya zaidi. Sasa tuachane na hiyo story. Kitu kingine ambacho kinakuja na kimekuwa kikisubiriwa sana ni ujio wake wa album. Na hii watu wengi wamekuwa wanajiuliza ni lini huyu jamaa anaweza kaachia album. Watu wana hamu sana kusikiliza vitu vipya kutoka kwake, lakini ameweza kuachia nyimbo inaitwa Gidi ambayo aweza kuperform kwenye Grammys. Sasa ile nyimbo imeonyesha mafanikio fulani hivi, lakini pia inaweza kumfungulia milango mingine hasa kwa upande wa kimataifa, kwani imezidi kufanya vizuri na kuangaliwa na watazamaji wengi zaidi. Sasa ukiingia kwenye Instagram account yake siku hii ya leo ameweza kushare ujumbe ambao unaandika I'm ready for 2022, yani niko tayari kwa mwaka 2022. Sasa hatujajua yuko tayari kwa kitu gani, maana kuna vitu vingi ambavyo ameviachia ikiwemo hiyo programu ambayo inakuja kupatikana kwenye Netflix, lakini pia album yake. Lakini sasa na connect kuweza kuona hii itakuwa ni album au itakuwa ni hili swala la Netflix, lakini naamini kabisa swala la Netflix documentary, na tunaamini documentary huwa haiwezi ikachukua zaidi ya mwaka au zaidi ya mwezi kutazamwa tu. Watu wanaitazama na huwa inaishia hapo, kwa sababu inaelezea maisha fulani ya mtu na sio inatakiwa uangalie kila siku kama movie au kama nyimbo usikize kila siku. Kwa hiyo nadhani hiyo hajaipa macho sana, kwa sababu ni kitu ambacho kitaonekana kwenye macho ya watu, then watu wataendelea na mambo mengine. Sasa nikaja tena kwenye Insta story yake, ujumbe ambao ameuweka hapa ukanifanya niweze kuona kwamba kuna ujio, yawezekana ni wa album, kutokana na kile ambacho amekiandika hapa kwenye Insta story yake. Ameandika hivi: huu ni ujumbe kwa wasanii lakini pia kwa wadau wa mziki na watu mbalimbali, lakini ukisikiliza kwa makini ujumbe huu utagundua kile anachokisema, mwaka huu huenda akaachia album. Diamond bwana ameandika hivi: faraja yangu ni kufanya kila anayeongea Kiswahili kutembea kifua mbele popote aendapo na kusema yes, tunaweza. Waswahili tuna wanamuziki. Diamond Platnumz. Akuishia hapo, akaendelea tena na ujumbe mwingine: ni sahihi kushindanisha wasanii nchini, lakini ili kukuza tasnia yetu katika media ya kimataifa tunahitaji kushindanisha wasanii wetu na wasanii wa nje ili kuleta ushindani stahiki utaoleta changamoto za kweli ili kufanikiwa kwake kukawe na maendeleo na heshima kwa tasnia na taifa letu. Diamond Platnumz. Huo ndio ujumbe ambao ameushare, lakini akamalizia na kusema kwamba 2022 Swahili Nation Year, akamalizia na emoji za dunia pale. So tunaamini kabisa kwa ujumbe huu ile albamu yake inanukia, maana yake hakuna kingine ambacho kinasubiriwa kwa hamu sana zaidi ya album. E bwana, hii ni Msasa Media na ulikuwa na mimi KEVOHARD, na tukuomba subscribe kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. E bwana, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.